Washiriki, kwa kutambua umuhimu wa utalii katika uchumi wa nchi yetu, Tanzania ilichukua hatua mbalimbali kwa lengo kukabiliana na athari za Uviko 19 ili kuinusuru sekta ya utalii. Hatua hizo zimeanza kuzaa matunda na sekta hii imeanza kurejea katika hali ya awali, ikiwa ni pamoja na kushuhudia ongezeko kubwa la watalii na mapato ya utalii vile vile. Takwimu zetu za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa watalii wameongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,867 mwaka 2020 hadi kufikia watalii 922,692 mwaka 2021. Kadhalika, mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kwa asilimia 81.8 kutoka dola za Marekani milioni 714.59 mwaka 2020 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 1.3 kwa mwaka 2021. Takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha pia sekta ya utalii inazidi kuimarika zaidi, hususani baada ya uzinduzi wa programu maalum iliyotekelezwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ijulikanayo kama The Royal Tour. Programu hii ya The Royal Tour ilizinduliwa rasmi mwezi Aprili mwaka huu 2022 katika soko letu la utalii la kimkakati nchini Marekani. Kutoa wito kwa wajumbe wa mkutano huu kushiriki kwenye jukwaa la uwekezaji ili kupata nafasi ya kuzifahamu fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye sekta tofauti za uchumi zilizoko nchini kwetu Tanzania, hususan kwenye sekta ya utalii, sekta ya ukarimu, na taratibu zote za uwekezaji zitajulishwa kwenu na Taasisi ya Uwekezaji Tanzania. Sambamba na hilo, Tanzania imedhamiria kuendelea kuwa mwenyeji wa mikutano ya kimataifa kama ambavyo imeainishwa katika mpango wetu wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao tumeanza kutekeleza mwaka 2021-2022 na utakoma mwaka 2025-2026. Miongoni mwa maeneo ya kipaumbele ni utalii wa mikutano wa matukio, MICE tourism, kama zao la utalii la kimkakati. Hapa lengo ni kufikia watalii milioni 5 na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 itakapofika mwaka 2025, na inawezekana. Hali kadhalika, natoa rai kwa mashirika na taasisi za kimataifa kuendelea kuiamini nchi yetu na kuichagua kama sehemu sahihi ya kufanyia matukio yenu, ikiwemo mikutano adhimu kama huu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuchaguliwa kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa 65 ni matokeo ya ushirikiano mzuri kati ya nchi yetu na jumuiya ya kimataifa, hususan katika sekta ya utalii. Tunaendelea kukushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yako binafsi na ya Mheshimiwa Rais katika masuala ya utalii, ikiwa ni pamoja na ule uzinduzi wa ile programu maarufu ya Tanzania The Royal Tour. Kadhalika, mkutano huu ni matokeo ya amani na utulivu, amani ambayo imekuwepo nchini kwetu tangu kupatikana kwa uhuru wa nchi, sanjari na maendeleo ya miundombinu muhimu ya usafiri, hivyo kuvutia kufanyika mkutano huu hapa nchini.
Like so many people all around the world, I learned a lot about the country through the president's own marketing project, Tanzania, the Royal Tour. In fact, an incredible 450,000 international tourists have visited since the launch of the project. I'm happy to be among them. To see for myself the nature, the culture, and of course, to experience the warm hospitality of the land of Uhuru na Umoja, freedom and unity. I also thank all ministers who have been able to join us today. You show the African tourism is united, determined and ready for the future. Dear friends, dear brothers and sisters, as you know, the pandemic hit tourism hard. But tourism in Africa has a long history of bouncing back. It has shown its resilience again. Many destinations are reporting strong arrival numbers. But, dear friends, we must look beyond just the numbers. Last week we celebrated World Tourism Day Around the theme of rethinking tourism. Now is the time to back the sector, economically and politically, and allow it to deliver on its potential.